Yeah man, yeah man. Yeah man, yeah man, yeah man. Anaitwa Beres Hammond, Beres Hammond, moja kati ya malejendari ambao ndo hivyo, inawezekana kwamba ukawa lejendari lakini mziki sometime usikupe heshima ile ambayo unahitaji. Ndo kitu ambacho anacho Beres. Ijapokuwa Grammy sio heshima. Heshima ni kwamba tunathamini kitu ambacho anakifanya na bado tunamheshimu Beres, hiyo inatosha.
Caribbean Experience. Experience.
Amepitia msoto mrefu kama ilivyokuwa kwamba hakuna shujaa yoyote ambaye hana msoto, hata kwa Beres msoto ulikuwepo.
Yeah, but I never had a studio to record them. So song come to your mind and you start singing it and you start loving it. But then I never had access to nothing to actually record it. So that gone. Yeah, and every day is the same thing. You wake up singing and that gone. You don't remember it at all. When I started recording now, I try to write. I just think about people every day. I go in the studio, people, and sometimes lots of folks around you, and they say some crazy things and make some little statements, and you say, yeah, that can work. So as soon as you enter into the studio, you remember that, and you start, yeah, and you build upon that, and pretty much.
Caribbean Experience.
Yeah man, yeah man.
Experience.
Beres Hammond umepata nafasi ya kumsikiliza hapo. Amezungumza kuhusiana na namna ambavyo alianza muziki na anasema kwamba alikuwa anaimba, kwa hiyo a lot of folks, watu wakawa wanamtizama wanasema huyu vipi, au hicho unachokifanya kinaweza kikawa kizuri, na masuala mengineyo kama hayo, lakini ni kwamba alipitia msoto mrefu sana. Umeona bana. Kwa hiyo ni shujaa ambaye alitoka katika kuimba melodi zake na kuandika kwenye makaratasi mpaka kuja kumiliki record label ya kwake mwenyewe. Umeona bana, eh? Na hii ilikuwa ni mwaka 1985 anamiliki record label ya kwake mwenyewe. Kumbuka kwamba Beres Hammond amezaliwa miaka ya 50 huko. Umeona bana, lakini akaanza kuimba akiwa na umri wa miaka 10 tu, na baada ya kuimba sasa akiwa na umri wa miaka 10 akawa amepambana mpaka mwaka 1985 akapata nafasi ya kuwa na record yake mwenyewe ambayo inaitwa Harmony House Records ambayo ilikuwa formed mwaka 1985. Lakini mapambano ya Beres Hammond yalikuwa ni mapambano kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni time ambayo wanakaa na washikaji zake kijiweni enzi hizo za miaka ya 60, miaka ya 50. Wanamwambia sasa inakuwaje? Unajua zamani kulikuwa na vitu vya talent shows, sijui sasa hivi kama zipo, ni chache sana, umeona bana, eh? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwa yeye pia kuingia katika muziki, ijapokuwa kwamba hakuwa willing kuingia katika muziki, ijapokuwa tunajua kabisa ya kwamba wasanii ambao wanajua huwa wanakaa nyuma siku zote. Kwa hiyo anakuambia kwamba washikaji zake ndo walimsukuma, nenda kwenye talent show, onyesha hicho ambacho uko nacho, una uwezo. Baada ya kwenda kwenye talent show na kuonyesha uwezo wake, basi alipata confidence zaidi na zaidi, na mpaka sasa hivi tunamuita mkongwe legendary wa muziki wa reggae, na huyu ni Beres Hammond.
There was a series called the Merritone Amateur Talent Show. I was living in the country at the time, in St. Mary. So I came into Kingston to buy a pair of shoes. Me and two of my brethren. So we walked past this place and saw a crowd, and most of the guys had guitars, and some of my brethren, who is a very inquisitive person, stopped and said, I'm going to check out what go on. So I went over there and realized that they were auditioning for talents. Yeah, and the show would take place like 2 nights after that. So him come and said, Beres, come down, them can't sing better than you. And that guy pushed me until I went there, did a little audition with them, and yeah, we can work with this. And it started there. And I kind of got a good response that same night. Beautiful response.
Caribbean Experience.
Yeah man, huyo ndo Beres Hammond, Beres Hammond legendary ambaye amefanya mengi makubwa, yuko na album nyingi kweli kweli.
Experience.
Nimetaja chache. Kuna album ambayo inaitwa Sweetness ambayo ilitoka mwaka 1993. Kuna Just a Man ambayo ilitoka mwaka 1979. Kuna Have a Nice Weekend ambayo ilitoka mwaka 1988. Kuna A Love Affair ambayo ilitoka 2009, Lifetime Guarantee ambayo ilitoka mwaka 1996, Reggae Legends ambayo ilitoka mwaka 2020, Putting Up Resistance ambayo ilitoka mwaka 1999, Have a Nice Weekend tumeshaiangazia, Umeona bana, lakini Red Light ambayo ilitoka mwaka 1993. Beres Hammond ni moja kati ya malejendari ambao hawabagui, na kama tunavyojua kwamba Rasta hatubagui, tunaishi kwa pamoja. Kwa hiyo Beres amekuwa akisupport young talent, na kama utafuatilia vizuri utakumbuka kwamba ilikuwa ni mwaka uliopita kama sikosei, amekuwa akijichanganya na vijana ambao wanafanya muziki sasa hivi. Kwa hiyo yuko na collaboration nyingi sana. Amefanya kazi na Popcaan, wakina Buju Banton na wengineo wengi ambao wako katika cycle ya muziki wa reggae. Kama mwaka 2021 ilikuwa ni Februari 28, kupitia record label yake ya Harmon House na VP Records walipata nafasi ya kupresent kitu ambacho kinaitwa Love from a Distance Live. Ilikuwa ni streaming ambayo iliwahusisha kina Buju Banton, Masia pamoja na Popcaan, na hii ilikuwa ni wakati wa kipindi kile ambacho tupo kwenye uviko 19. Mpaka sasa hivi tupo, ijapokuwa imepungua kidogo kwa mujibu wa takwimu za WHO. Umeona bana, lakini hii ni moja kati ya concert ambayo ilikuwa imekuwa success zaidi kutokea kwa Beres Hammond, lakini amefanya kazi nyingi na album nyingi pia yuko nazo, na ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo pia kuperform live. Beres Hammond anazungumziaje kuhusiana na dunia kubadilika? Imekuwa ni tabu sana kwa legendaries kwenda na dunia inavyokwenda, lakini kwa Beres imekuwa ni rahisi. Kwa nini? Hahofia kwamba ulimwengu wa sasa hivi haujali zaidi kuhusiana na ya kwamba natakiwa nifanye muziki mzuri tu. Hapana, inatakiwa uwe na mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupush kazi zako. Tupo katika ulimwengu ambao tunazungumzia zaidi kuhusiana na namba, digits na masuala mengineyo kama hayo. Kwa mkongwe kama Beres Hammond ambaye ameanza kuimba miaka ya 60, 70 huko 80, kipi ambacho anakizungumza kuhusiana na mitandao ya kijamii na issue ya takwimu? Kwa sababu inawezekana malejendari wamekuwa malegend bila hizi takwimu ambazo tunaziona sasa hivi, ya kwamba umeweka wimbo Spotify, umeweka wimbo Tidal, umeweka nyimbo sijui Audiomack na sehemu nyingine zozote ambazo wasanii wanaweka nyimbo zao sasa hivi. Zamani kulikuwa hamna hicho kitu, mtu alikuwa anaenda ananunua, umeona bana, copy ile akishanunua basi ndo anakuja anaishi nayo. Umeona bana, lakini sasa hivi mambo yamebadilika kidogo. Beres yuko tayari kubadilika na kizazi cha sasa, au ni kipi ambacho yeye anakifikiria zaidi?
I'm not social media savvy, but I know the purpose that it has, and it's good and it's kind of bad too. I'm not there yet, but I'm getting there. As a singer, I never call myself a reggae singer because I was singing before reggae. I call myself a singer who happens to be singing my roots. Yeah, so since I started, I told myself that I will brace for any social change that comes around musically and otherwise. So this, I think to myself, is why I might remain kind of relative. People can relate, you know?
Caribbean Experience. Experience.